Wacha tuelezee charity event inamaanisha nini ama charity inamaanisha nini. Radi the Game Changer, welcome, welcome, welcome.
Bana, nashukuru sana kwa hii nafasi.
Yeah. Yes. Yes.
Ni kwamba kweli mwanzi tunapita kule mtaani, tumepita kikundi cha G4G ama hizo charity groups zingine, tumeenda tumefanya majambo za hapa, wase wanatuogopa, wanasema hawa wase wako na mandoo sana kuja kispoil wase.
Yes. Yeah. Yeah.
So charity ni si kwamba umekuwa na vitu kadhaa sana ambavyo umekuja kupeana.
Yeah. Yes. Oh, sasa sio kuchukua.
Si kwamba wewe ni tajiri sana ama umeangukia jackpot, so unaenda kuspoil wasee pale.
Yeah.
So haikuangi hivyo.
Yeah. Yeah.
So ni kwamba ukifanya mishemishe zako, ukienda hapa na pale, kumbuka kuna wale wako nyuma yako.
Yeah.
Na cha muhimu zaidi, ukifanikiwa kupata mkate wa siku leo, usione kama ni kwamba ni kawaida kila msee amepata hiyo mkate wa siku, si ndio hivyo?
Ndivyo.
Na nikiongezea, pale ambapo kila msee yako ameenda kutafuta, ukumbuke sana kuna wale wasee wanakutazamia. We mwenyewe uko na face zile mbato zako una fight pale. Kumbuka sana kuna yule msee anatamani sana kuwa kama Rad the Game Changer ama msee mwingine.
Yes.
So kwamba ni njia gani unatumia kwamba enyewe kushika hawa wasee mkono. So basically kufanya charity si kwamba ume make it sana in life, si kwamba uko na everything nini ile kitu yote unahitaji, lakini kuwa na ule moyo wenye utajiri wa upendo.
Okay.
Not that umeenda umegawia wasee mandoo, umewagawia fundi, but charity not only materialistic things.
Yeah.
Unaweza enda ukafeed msee na idea, unaweza enda kwa msee mwenye anapitia hali ngumu, una spend time na yeye, hata kama ni hospitali pale, mazee ni kitu cha muhimu sana.
Yeah. Sana.
Na mwisho wa siku popote pale umeenda kutafuta, kumbuka kuna yule rafiki yako, kuna yule mwenzako, mwanadamu mwenzako pale anapitia hali ngumu. Kama unaweza kuwa na mkate, gawa hiyo mkate msee.
Charity organization ambayo inaitwa General for General ama kwa ufupi inaitwa G4G.
Exact. So
Hebu tuelezee G4G inamaanisha nini na General General ilitoka wapi? General for General ilitoka wapi?
General for Generals, nimetoka na Sisma Boys kwa mtaa pale.
Yes. Yeah.
General yani unajua, pale mtaani nyinyi ndio manjemendari yanaona.
Yeah.
Wale watu wako na seme, wale watu ni seme ni wasi wale wanaonekana na jamii sana, wale wako focused, yani wale watu jamii sana na tazamia, unaona.
Yeah.
So ndio ma generals, unaona.
General for Generals.
So like General for Generals, ndo jina ya organization, kwamba one from one general to generals, unaona.
Yeah. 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 General.
Yeah.
Anyway, so let's go. So tell us more about your career journey as a creative basing on your organization ya G4G. How did it come up na ulikujaje na hiyo idea kwamba wacha ni form a charity event ambayo inaitwa ama charity organization inaitwa G4G, General for General?
Kwa ufupi, ni kwamba nimeishi kutamani sana teamwork. So G4G, kukame up na idea ya G4G, ni kwamba nilitamani sana ni ile tumegrow na wasee wengi, na kuwa na marafiki wengi na kuwa na zile vitu wanafanya about na charity, na nimeishi kuwa na passion ya kufanya kitu kama hiyo.
Yes.
So ni ile like nikapata kuna wasee mmoja, wawili, watatu tuko like minded, that's why we came up with the G4G.
Yes. G4G. Okay. What's your main mandate on G4G?
Pale mi ndo CEO.
Yes.
Yeah.
Wewe ndio CEO wa G4G?
Yeah, na huwa nahakikisha kwamba kila mpango ambayo tunapanga inafanikiwa.
Yeah.
Mi tuseme yani mi ndo flag bearer pale.
Yeah. So wewe ndio una run kampuni ama unasema una run organization.
Yeah. Yeah. Organization, yeah.
Anyway, thank you. So next question is what does it take to be a CEO?
Tasema akili, mtu wangu.
Hmm?
So
Akili, akili, akili. Sasa akili ndo tunataka.
so hiyo jina si kidogo, lakini mi siku zote mi husema mambo madogo, hakuna kikubwa ambacho bora uko na passion ya kufanya kitu, hakuna kitu ambacho ni kikubwa.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
So what it takes for one to be a CEO ni kuwa na open mind,
Yes. Yeah.
kuwa msee wa kujituma na kuwa na lengo ni kitu fulani ambacho kipi unachokitaka kukifanya, unaona.
Yeah. Yeah.
So ni to work on that idea. Kwanza ujitume na ukuwe na discipline na kusoma zaidi kuwe msee.
Yaani tuko shule yani, si ndio?
Yeah, tuko shule.
Commitment nini na nini pale.
Yeah, commitment juu like for example umeanzisha kitu leo, si kwamba itaremain hivyo, unatamani grow hivi na hivi.
Yeah.
So ni ukuwe msee uko tayari kulearn sana, uko ready to implement more ideas.
Yeah, open minded. Yeah.
So ni na kwanza ukuwe msee uko na discipline na msee wa kujituma zaidi na ukuwe ready to take every challenge na to tackle that challenge, to see kila kitu inaenda na ina run poa.
Okay. Exactly. Thank you so much. Thank you so much. What inspires you being the chief executive officer? What inspired you kwa CEO kwa G4G?
Yani kwamba kweli ukweli hakuna kipya chini ya jua. So sometimes wasee unaenda mahali unapata wasee wanafanya vitu vikubwa sana, so we mazee usiseme kwamba umekuwa challenged, take that opportunity ya kulearn. So nimekuwa Nairobi na different places nikiona wasee wakifanya such kind of events, na kwa society tumeona event nyingi sana zikihappen.
Mm.
So mi kwamba first event yangu kuattend ya charity ni kitu ilinipa motisha sana, nikakuwa na maono makubwa sana kuona kwamba wale wasee walikuwa wanafanya charity event kusaidia wasee, si kwamba walikuwa na mapesa, si kwamba ni wale wasee wanaonekana kwa societies, unaona. Niliona yani ni wasee, utapata msee ni comrade, anaweza kuwa amejinyima supper ndiposa aende atouch life ya msee. So mi ni kitu iliniguza sana kwamba not that you should have money, you should have everything that ndo ufanye pale.
Yeah.
So mi wale wasee niliona wanafanya event na wasee wanajitolea kabisa, na ilini inspire sana, nikasema kwamba this something ni kitu nimeishi kutamani sana, kwanza kuona wasee wako pamoja na wanafanya vitu poa na vitu ambazo zinaweza impact society.
Yes. Mm. Yeah.
So
Yeah.
nimekuwa nikizifollow sana Nairobi, nikakuwa kwa groups kadhaa, nikaona mbona basi mi nisirudi pale kwa my society nifanye something pia ambacho kinaweza fanya society yangu kugrow na kuleta mayouth pamoja.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
So ni kitu ulikuwa unaona then ikagrow kama passion. So ni passion yako kuona mayouth wakigrow pamoja na ukiwasaidia pale na pale.
Yeah.
Hiyo ni kazi ya organization, si ndio?
Yeah.
Anyway, tukiendelea sana na interview, then kuna swali lingine linakuja nasemaje, as a leader, kama so wewe ni leader wa ama CEO wa charity events organization pale G4G.
G4G. Yeah.
So as a leader, what kind of change do you intend to bring to the charity events organizations industry ya charity event? What do you intend to bring new, something new kwa event? Sababu kumekuwa na organization kutoka kitambo na nini na nini, so saizi wewe ni CEO, uko na charity event organization yako mwenyewe. What do you intend to bring new to the organization industry?
Yes, good question.
Yes.
So ni kweli kwamba hii kitu yenye ambacho nakifanya si kwamba mi ndo wa kwanza kukifanya, kitu ambacho kimekuwa watu wengi wanakifanya, na kwamba ile ningetaka kuambia youthman kwenye uko pale, you got a lot of ideas, kuna zile vitu ambacho natamani sana kufanya na kuexcel kwa ile field yenye uko.
Yeah. Yeah. Yes.
So cha muhimu ni kwamba ile kitu ambacho unakifanya kimekuwa kifanyika kwingine. So ni we ni skill gani una come up nayo to make that ni unique, ama pengine itakuwa na impact kubwa tofauti na ile pengine inafanyika kwingine.
Yeah. Yeah.
So kwamba mi kwa pande ya charity ni kwamba wasee wengi wamekuwa wakisaidia, wengi wamekuwa wakitouch lives za wasee mahali.
Yes.
So mi personally ile kitu ambacho wanataka kuleta kwa hii industry ya charity ni kwamba wasee pale ambapo kwa group, si kwamba pale wale members pia uko na wao pale, si kwamba pia wana mahitaji, pengine msee anajinyima ndo apate kufanikisha hiyo kitu imekuwa successive.
Events. Yeah.
So mi ni personally tukitouch lives kule outside as organization, pia tuna grow sisi kwa wenyewe, we grow together, not only touching lives outside, na sisi wenyewe kwa ndani tunaumia, tunapatana pale tunapiga event 3 hours, msee anarudi kwa kona tu ana struggle na life yake.
Yes. Pamoja. Yes. Yeah.
So ni kitu ambacho nimekuwa nikitamani sana as organization, tukigrow kule nje pia sisi kwa sisi tuna grow.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante sana. So tukizidi kuendelea mbele ni kwamba kuna swali
What's your way forward or plans being the CEO of G4G?
Yeah, kama CEO pale G4G Charity Organization, ni kuhakikisha kwamba kwa siku za usoni ama hii mwaka ni kwamba tume cooperate na kuweza kufanya event kadhaa na other charity organization, not only charity organizations but any organization yenye inaleta impact kwa society, yenye wako na malengo mazuri, wenye wako positively to the society, not only we to work with the wenye wanafanya charities, but to work with the other organizations zenye ziko focused kusaidia society, not only the village where kwenye tu, we are, kwenye tuko, ni kwamba kufanya more kwa country, tutoke county tuende country. So ni to work with the other organization. Hata ambapo tupate kuna msee ako pale amependa ile kitu ambacho tunakifanya, ako free to work na yeye. Si kwamba ni sisi ni team tu tunafanya sisi kwa wenyewe, tukienda pale ni G4G amefanya. Sisi malengo yetu kuu ni kwamba ile kitu yenye tunafanya ukiona wazee inakubamba na tunafanya kitu poa, ni kucooperate na kila msee pale ambaye amependa ile kitu yenye tunafanya. So ndio malengo yetu kuu. Tulianza kama watu few, tukaendelea tukakuwa group kubwa, na tunatazamia kuwork na kila msee ambaye anataka kuona tunafanya kikubwa kwa society, we make good move,
General, kama hujui, yes, search pale General for General.
tuna change life za wasee.
Mko na platform?
Right.
Yeah, General for General.
Yeah, tuko na platform
So inaweza patikana kwa social media, right?
kwa social media utapata General for General Charity Organization.
Yes. Charity organization.
Yeah.
So anyone willing to join anaweza join, si ndio?
Iko wapi?
Yeah.
Umeona? Charity event za hizi charity event G4G iko wapi?
Yes, umesikia General?
Inafanya kazi hapa Nairobi ama iko outside the city? Umeona? Swali la tatu ni kwamba wewe kupatikana kama CEO, kupatikana, unapatikana hapa Nairobi ama uko Meru, ama unapatikana kwa simu ama kwa mtandao, unapatikana aje? So tukimalizia show ya leo, tafadhali tupe way forward ama tutakupata aje ama tunakupata aje kama maybe kuna mwenye anataka kujoin organization atakupata aje? Karibu.
Thank you very much. So G4G organization for now iko based pale Meru, lakini we work online. Every event yenye huwa tunafanya, our contributions, anything plan zote tunafanyanga pale online, na si kwamba ni watu wa area moja tu peke yake, ni ile tumeanza mahali pamoja and we want to explore The whole world. So anyone willing to join us, we make impact, we grow together. Amekaribishwa sana. So kwa kunipata, unaweza nipata kupitia namba zangu pale ama kupitia kwa mtandao pale kama Radi the Game Changer, ambapo ndo nipate kukueleza more about our organization, how we run it. So itakuwa kitu ya muhimu sana. So organization yetu ni kwamba iko open na kila msee anaweza join, na ndo maanake nikasema kwamba lengo yetu si kwamba kufanya wasee tu tunajuana, ni kwamba we want to grow this family. Hata yule msee ambaye ananisikiza saizi na hanijui, tunaweza juana, tunaweza saidiana, tunafanya like we do as a charity, either kutembea kule children's homes, kutembelea wale si wagonjwa mahospitalini. That's something we are doing to keep us active na lively so we can grow together. Kwa pale ni kwamba you can join us, we grow together. Tukifanya vitu zetu kule nje, pia katikati yetu pia tuna grow. Si kwamba only we do charity na after hapo mwisho wa siku kila msee arudi maisha ya kwake. Ni muhimu sana pia tukifanya event kule nje, pia sisi kwa wenyewe tunaulizana, "Mazee, unaishi wapi? Unafanya nini? What do you do for life? How do you get your daily bread?" Pia naweza kuwa nimekosa leo na uko naye na unishike mkono niambie tunafanyanga hivi hivi, ndio huwa nafanya ninapata. So we grow, we are doing charity kama one thing to keep us as a team. Na so I'm looking forward kukuwa na familia kubwa ambayo ni G4G iko 254 East Africa, ambapo pia nikitaka connection Uganda pale, I know niko na msee member wa G4G ako Uganda pale, namwambia vipi, nataka hivi na hivi na hivi, juu there is something tunafanya ni common na ni wasee tuko positive, tuko like minded, ni msee anajua si mkora, tutasaidiana pakubwa, not kwamba ni leo na kesho, but hata siku za usoni kwamba pengine my kid, your kid, your relative ama mwingine mtapatana pale connection wazee, unaelewa. So huyu msee tuna group fulani tunakuanga member na yeye. So mazee, wewe ndio umekuja kwa ofisi yetu, so ndio umekuja interview. Ah, sawa, huyu msee namjua sana, kama unajuana na yule enyewe msee poa. So we grow together, not only kwenda children's home, but as an organization sisi kwa wenyewe we grow, we share mind, we interact, yeah, ndio hivyo. So everyone ako karibu sana to join na anytime feel free to reach.
Yeah.
Mi nitapeana namba zangu pale ndo nipate kukueleza more about it.
So thank you so much.